Mei Mosi, Mei Mosi, Mei Mosi. Wafanyakazi wote duniani wanakutazama kwa jicho la kipekee sana na wanasema siku hii ni siku ya ushindi kwao. Kwani ni nani aliyewaambia kuwa tarehe ya kwanza ya mwezi wa 5 muiadhimishe siku hii na kuifanya kuwa ni siku ya kipekee kwenu ninyi wafanyakazi? Je, na sisi ambao sio wafanyakazi, sikukuu hii inatuhusu kwa namna gani? Kwani ni kipi hasa chanzo kikubwa cha kuiadhimisha siku hii? Sikukuu ya wafanyakazi duniani ni kumbukumbu ya mauaji ya halaiki ya mwaka 1886 yaliyotokea katika soko la Haymarket, Chicago nchini Marekani. Polisi walikuwa wakiutawanya mkusanyo wa wafanyakazi na kuwaua wafanyakazi wengi sana wakati wa mgomo wa kupinga masaa 8 ya kazi, ambapo siku 4 baadaye wengi walionyesha hali ya kuunga mkono hatua hiyo. Baada ya tukio hilo kutoka mwaka 1889 hadi mwaka 1890, harakati za wafanyakazi na maandamano yalifanyika katika nchi nyingi duniani. Na mnamo Mei 1 mwaka 1890, wafanyakazi wapatao 300,000 walihudhuria maonyesho kwenye eneo la Hyde Park huko Uingereza, huku matakwa yao yakiwa ni kupunguzwa kwa saa za kazi kutoka masaa 12 hadi masaa 8 kwa siku. Leo hii hapa nchini wafanyakazi wameadhimisha siku hii kwa maandamano ya amani, ambapo mkoani Katavi wafanyakazi wameshuhudiwa wakijikusanya katika viwanja vya Kashaulili mkoani hapa, ambapo wameiomba serikali kuongeza mishahara ili iendane na hali ya halisi ya kimaisha iliyopo, huku akiwataka waajiri kupeleka makato yao ya wafanyakazi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwa wakati. Na huyu ni Shukrani Mukaruka ambaye ni afisa habari wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo akisoma risala mbele ya mkuu wa mkoa wa Katavi ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi wa maadhimisho hayo.
Moja, kuongeza mishahara ya wafanyakazi ili kukidhi maisha halisi na kuendana na mabadiliko ya kiuchumi. Mbili, kushirikiana na vyama vya wafanyakazi katika kuimarisha maslahi ya wafanyakazi. Tatu, punguzo la kodi katika mishahara na marupurupu mengine, tukizingatia kwamba wafanyakazi ndiyo kundi pekee linalolipa kodi nyingi za moja kwa moja bila kukwepa na kupitia huduma za bidhaa. Nne, kuwepo kwenye ajira zenye star, decent works, na huduma bora kwa umma, quality public services.
Changamoto hizo zilimsimamisha mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko, na haya ndiyo maagizo yake aliyoyatoa mara baada ya kusikiliza changamoto hizo.
Na wale wasimamizi wa ajira wote kuhakikisha kwamba makato yote ya kisheria yanapelekwa kwa wakati kwa mujibu wa sheria na kanuni namna zilivyowekwa. Hata mmoja asikiuke, iwe ni taasisi ya umma, iwe ni taasisi ya binafsi. Huo ni wajibu wa kisheria na hakuna namna yoyote ya kukiuka. Mara kwa mara ofisi zetu zipo wazi, njooni mtuambie kuna tatizo gani, mwajiri gani amefanya nini, kwa maana ya kutokuwatendea haki watumishi, na sisi tutasimamia kuhakikisha watumishi wanatendewa haki, ikiwa ni pamoja na ufanyikaji wa haya mabaraza ya wafanyakazi. Na niwatake wale wanaosimamia masuala ya watumishi katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba haki za watumishi zinapatikana ikiwa zinatolewa kwa kipaumbele cha kwanza kabla ya mambo mengine kufanyika. Na kwa kweli hatutawavumilia waajiri ambao wanashindwa kutimiza wajibu wao kwa kutoa haki za watumishi.
Shamra shamra pia zikanoga zaidi mara baada tu ya ofisi ya mkuu wa mkoa kutoa zawadi kwa wafanyakazi hodari kwa mwaka 2022-2023, na baadhi ya waliopokea zawadi walionyesha tabasamu, nderemo, vifijo na kutoa yao ya moyoni.
Jina naitwa Egera Maduka Samike, mtendaji wa kata ya Itenka, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Of course mimi kama mimi siku ya leo Mei Mosi 2023 mimi natoa neno la shukrani sana kwa sherehe hii za Mei Mosi kwa sababu zinatupa motisha kubwa kufanya kazi mahala pa kazi sisi kama watumishi.
Naitwa Husna Jamali Maliseni, ni mtunza kumbukumbu kutoka halmashauri ya wilaya ya Tanganyika.
Piga na hii.
Siku ya leo ya wafanyakazi nimefurahi sana kupata cheti hiki kwa sababu ni mtu ambaye najituma sana kwenye majukumu yangu ya kikazi. Na washauri watumishi wengine waache uvivu, wajitume ili nao wapate vyeti.
Hii ndiyo picha halisi ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, ambapo kwa mwaka huu hapa nchini yameadhimishwa kwa kauli mbiu isemayo mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi, wakati ni sasa. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako na Miusia Emmanuel na kuhaririwa na Dennis Mkakala.